Tofauti, usiku ikawa tofauti, asubuhi kanitumia kipimo ikawa tofauti, majibu yanatoka tofauti, lakini boksi ni ile, boksi ni moja ambalo kalinunua yeye mwenyewe. Kwa hiyo jibu lake, endelea kutumia dawa, kila kitu kitakaa sawa. Sasa ukiamini endelea, hukuamini endelea na vidonge vyako ambavyo unaendelea kuvitumia pasipo mashaka yote. Mimi naamini tafiti yangu imeleta mafanikio makubwa na kwa ufanisi wa hali ya juu. Narudia nikiwa na akili timamu, huwezi kulinganisha dawa yetu na dawa hizi wanazokula ndugu zetu. Umbali wake ni mbingu na ardhi, ni vitu viwili tofauti sana sana tena sana tena. Hilo niko tayari kuhojiwa hata kwenye nyuklia, nitazungumza hivi ninavyozungumza pasipo mashaka yoyote ile, hata hofu sina, hata hofu sina. Lakini usihangaike sana kutafuta hela nyingi kwa niaba ya tafiti hii. Naamini ukitumia hata miezi miwili mitatu, kutakuwa kuna ubaya gani kwa gharama ndogo ili uweze kufanikiwa? Ukiona nalo hilo tabu, basi mimi nitachukua watu watano tu, kwa sababu sasa hivi sitaki kujishughulisha sana na tafiti. Nasubiri hao wanaotaka tufanye nao tafiti niwathibitishie, lakini najifunza namna gani nitaweza kuisambaza dawa sasa ndani ya mikoa na nje ya bara la Afrika. Huko ndo nipo sasa. Kwa hiyo Mungu akinirudisha Dar es Salaam salama, nitafanya tafiti hiyo ya watu watano ambao nitawatengenezea dawa. Nitaongeza vitu viwili kwenye kirutubisho ili iwe bora zaidi kwa muda wa mwezi, tuone imefuta ule wingu. Lakini nina mtu ambaye katumia hiyo hiyo kirutubisho ambacho kinatoka sasa hivi, ndani ya miezi miwili mstari wake ulikuwa mweusi sana, lakini umepotea. Sasa namaliza maneno yangu kwa lugha mbili. Kama utakubali kuvumilia, vumilia. Kama hautokubali kuvumilia, ingia kwenye fursa ya watu watano ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa. Nitapofika Dar es Salaam, tukikubaliana nao gharama, nitawatengenezea dawa hizo dozi 5 ambao watazitumia kwa muda wa mwezi mmoja. Baada ya mwezi mmoja tutatoa majibu yake. Lakini mimi nimefunga kwenye kirutubisho cha Minti 4A9 hapa tayari. Kama nitafanya utafiti ni baada ya muda mrefu zaidi kwenye nyanda nyingine, lakini kwenye HIV naomba niseme nimefunga. Sasa kuna mitazamo ya watu. Kuna mtu anakata tamaa, anaona da, mimi nimetumia dawa labda miezi miwili sikupata mafanikio ninayotaka, amekata tamaa. Huyo hatuna shida naye. Kila mtu ana uhuru wake na ana mtazamo wake. Maana njia ziko mbili tu. Mimi ndo nasema kuna uwezekano kuwa negative, wenzetu hawa.